بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia kisa alichokitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Naml baina ya Suleiman alayhi salam na malikatu Saba, mfalme wa Saba ambaye ajulikana kwa jina maarufu ingawa halikuthubutu kwa dalili sahihi, lakini ndio maarufu Balqis. Tukataja Hudhud alipokuja kwa Suleiman alayhi salam kumjuza yale aliyoyaona Saba katika shirki waliokuwa wakiifanya ya kusujudia jua basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipompa habari hizo Suleiman alayhi salatu wassalam akamwambia, qala sananzuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Akasema Suleiman, tutatazama umesema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Pengine labda umesema uongo sababu umesikia kuwa mimi nilisema la u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Sababu Suleiman alikuwa akikagua jeshi lake mwenyewe kwa nafsi yake, na katika jeshi la Suleiman kulikuwepo ndege. Wahushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr. Wakati alipokuwa akikagua jeshi la ndege hakumuona Hudhud. Suleiman akatoa maneno haya ya makamio makali sana aliposema, mali la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin, mbona simuoni Hudhud? Bimaana aweza kukosa kuja hapa bila ya kunijulisha mimi kwa nini hayuko hapa. Akatoa maneno na kusema, law adhibannahu adhaban shadida, nitamuadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aje na hoja za wazi na ajieleze hapa kwa nini hayuko hapa, kwa aje aniletee hoja ya kutosha ya kunifanya mimi nisimuadhibu au kumchinja. Na kweli Hudhud alipokuja akaja na habari nzito sana kuwa ameona dhambi kubwa ya shirki ikifanywa katika mji wa Saba, Yaman. Na Hudhud hakuweza kusubiri kwa ile shirki aliyoiona kule, bali akaja akampa habari Suleiman. Kwa hivyo kuna uwezekano kuwa hizi habari ni kweli, na kuna uwezekano kuwa Hudhud pengine amesema haya maneno ili aepuke Na ile adhabu aliyowekewa kuwa akiwa atakuja bila ya hoja. Idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Suleiman akamwambia nenda na barua yangu hii na uwafikishie, kisha waache na utazame watarejesha jawabu gani, watizame tu. Hudhud akachukua barua kutoka kwa Suleiman akaenda nayo mpaka Saba Yaman, ambayo leo yajulikana kama Marib. Kafika pale akawaangushia ile barua. Mwanzo walishangazwa na huyu ndege. Ndege abeba barua aileta mpaka hapa. Almuhimu akapokea ile barua. Yule mfalme ambaye alikuwa ni mwanamke akaisoma ile barua na kujua yatoka kwa nani. Kwa hiyo akawakusanya wale waheshimiwa katika mamlaka yake, bimaana mawaziri na washauri wake wa karibu, akawaita wote. Qalat ya ayuha almala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim. Kisha yule malkia akasema, enyi waheshimiwa, hakika nimeletewa barua tukufu. Ameita barua tukufu kwa sababu hata ukiitizama barua yenyewe pale haina chochote kinachofungamana na mambo ya kidunia, bali kile kinacholinganiwa pale ni kuwa alinganiwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni jambo tukufu. Na pia wanaovyuoni wataja annaha kanat ta'rifu Suleiman wa anna Suleiman kana ma'rufan indahum. Suleiman alikuwa ni mtu yujulikana kwao, ule ufalme wake wajulikana. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii yatoka kwa Suleiman. Sio Suleiman wamtambua. Hakusema yatoka kwa mtu mmoja aitwa Suleiman, anaandika hapa aitwa Suleiman. Innahu min Suleiman, hakika hii barua yatoka kwa Suleiman. Suleiman wao wamjua, na ufalme wake uko Sham, Palestine, uko sehemu za Sham. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na hapa wanaovyuoni wakataja kuwa hii ilikuwa ni sunna ya mitume wa Allah, kuwa walipokuwa wakiandika barua mwanzo waanza na bismillahir rahmanir rahim. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anapoandikia barua watu mbalimbali, mwanzo utaja basmala. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imetoka kwa Suleiman, na barua yenyewe yasema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie jeuri, nafikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalimu amri na kujisilimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msinifanyie kibri, kubalini kuwa Waislamu na muache huo ushirikina mnaofanya huko. Haya maneno ya tafsiri mambo yote haya kwa maneno machache tu. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. وهذا يدل على كمال عقلها. Hii tu ni dalili ya kuonyesha yule mwanamke alikuwa na akili, na ndio maana akawa mfalme sehemu ile. Akawaambia wale mabwana, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili.
Kwani mimi sikati shauri yoyote ile mpaka mhudhurie. Ona, na kiongozi akienda kwa mfumo huu, wale watu wake watasimama naye kufa kupona, kwa sababu jambo lolote lake ni lao wote. Si katika wale viongozi ambao hawawashauri wale walioko chini yao, bali wachukua ushauri, mwasemaje, tufanyeni hivi, tufanyeni vile, chukua ushauri wao. Na si hili tu, hakuna jambo lolote mimi nakata mpaka mnishauri. Na hili ni jambo kubwa sana kwa mtu kulifanya kama kiongozi. Kwa akawataka ushauri wale mabwana waheshimiwa, wakamwambia na kusema, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Wakasema sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita. Kama ni vita, sisi wakali sana kwa vita, na amri iko kwako, basi tazama ni nini unaamrisha. Wasema wao wakali kwa vita, hawajui wapambana na nani. Yani kwa haya maneno, lau kama wangelikuwa wajua jeshi la Suleiman lina watu wa aina gani, wasingesema maneno. Lakini kama bado hawajajua ule uzito wa lile jeshi ambalo wamelizungumzia hapa, kuwa sisi tuna nguvu tuweza kupambana. Kwa hivyo, in shi'ti harban fanahnu ulu quwwa, ikiwa wataka vita tupigane naye, sisi tuko tayari, nguvu tunayo ya kuweza kusimama kupigana, jeshi tunalo, tuko tayari kupigana. Wa in shi'ti silman fal amru ilayki, ikiwa wataka amani na yeye, basi sisi tukurejeshia wewe hili jambo, utakavyoamua sisi tuko tayari chini yako, chini ya amri yako. Fandhuri madha ta'murin, tizama wewe ni nini unaamrisha, sisi tuko tayari chini yako utakavyotuamrisha. Jeshi ambalo waenda kupambana nalo, kwa mfano wangelikuwa wamepambana, ni jeshi hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hapo nyuma, min aljinni wal insi wat-tayr. Jeshi katika safu yake kuna majini, kuna watu na kuna ndege wa kila aina. Na wale ndege si kwa ati wapata taabu kuwafundisha mtakuwa mkiruka hivi, mtakuwa mkifanya hivi, ati waambiwa warushwa hivi, sijui ikiwa nyama kule ruka hivi. Huyo mfalme azungumza na wao, yuwaelewa, si wafahamu lugha yake, yani wale ndege yuwaelewa lugha yao na yuwazungumza na wao. Kwa si tabu kwake kuwaelekeza wale ndege katika jeshi lake Suleiman alayhi salam. Bimaana aweza kumwambia nani, wewe kunguru fanya hivi, na wewe si hudhud wewe utafanya hivi, na wewe, yani waweza kujipanga vizuri kabisa. Si ati hawa ndege wamfundishwa kazi yao kuruka juu, hawa sijui kufanya hivi, ni kuwa yuwatoa amri. Alafu na pale pale ndani kuna na majini, na majini sisi tufahamu kuwa hatuwaoni, innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Na yatosheleza ikiwa jeshi ndani yake kuna majini, khalas, yani subhanallah, vita gani utapigana? Wapigana watu huwaone. Ndio niliwahi kuwatajia kule, lau kama kwa mfano ataambiwa jini mmoja tu katika lile jeshi, wewe kazi yako wakatikate makofi wale mmoja mmoja, wale mmoja mmoja, msimama hivi na mjipanga yenu wakati ule, manake mpanga sio si nini risasi, shikajipanga lako hivi, wasikia mbao hiyo, wewe ushapigwa mbao hapa, mwenzako huku mwangalia hivyo, mwana mwenzako kwani kwa baki mtu pale. Ndio wale jamaa zetu sema zako na za kuwazima, watu watatafutana, nani aweza kupigana watu hawaoni? Lakini hawa walisema kwa kuwa walikuwa wajiona wako hali kama hiyo, kwa sisi tunao nguvu ya kuweza kupambana, ukitaka tuamrishe vita tuko tayari, na ukisema kuwa wataka amani pia sisi tukusubiri wewe utakavyotuamrisha, sisi tuko tayari.
Yule mama alipoambiwa maneno hayo mfalme, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, akawaambia hakika wafalme wanapoingia mji wanauharibu. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wanawafanya wale watukufu wake katika kile ule mji kuwa wanyonge. Allah subhanahu wa ta'ala akasadikisha maneno yake huyu mfalme wa Saba akasema wakadhalika yaf'alun. Na uviona taja haya maneno ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika yaf'alun, na hivyo ndivyo watendavyo, hivi ndivyo wafalme wanavyofanya, wakiingia katika mji waleta uharibifu. Ni kweli maneno yake, ingawa huyu mfalme anayemzungumzia hapa si katika hao, pamoja na kuwa ule udhalilifu wataupata, lakini si katika wale ambao kazi yao kuleta nini, uharibifu katika ardhi, bali ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam Suleiman. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, na hapa kutakuwa na yale ndo sabyun wa qatlun wa sijnun, wanawake watachukuliwa kufanywa watumwa na watoto, wanaume wauawe, wengine wafungwe. Haya ndio watakaowapata. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, Allah sema wakadhalika yaf'alun, hadha huwa daidanul muluk wa hadhi 'adatuhum, hii ndio ada ya wafalme, ndio wanavyofanya. Na hivi aliyesema haya maneno huyu mfalme wa Saba, kwa sababu hawajui isipokuwa wafalme ambao hivi ndivyo wanavyofanya, lakini akataka kumjaribu huyu mfalme huu, je, huyu yuko kama wale wengine wanavyofanya hivyo? Kwa sababu walikuwa wakisikia kuhusu uadilifu wa Suleiman na wema wake yule mfalme, na ndiyo maana ile barua aliyoletewa akasema nini? Inni ulqiya ilayya kitabun karim, sababu ajulikana Suleiman. Kawaambia wacheni swala la vita, ngoja nimjaribu nimuone ni mtu aina gani. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Ni mama mwerevu sana, akasema lakini mimi nitawapelekea zawadi. Akampelekea dunia, amwangalie kama ni mtu wa dunia huyu ama kweli anachokitaka ni dini. Kwa hivyo akampelekea zawadi, mimi nitawapelekea zawadi, nami nitangoja watakaoyarudi au watakaorudisha jawabu, watakaorudisha wale wajumbe tutakaowapeleka, tutizameni watatujibu nini. Kwa hiyo ahlul ilmi wasema aradat bihadhihi alhadiyya an ta'rifa ahuwa min muluki ad-dunya alladhina yuriduna jam'a al-mali wal khadam wama shabaha dhalika au anna al-amra ghair dhalika. Huyu ni katika wafalme wa kidunia ambao ataka tu kukusanya mali na wafanyikazi na vitu kama hivyo, au ni kinyume cha hivyo, kwa sababu pale katika barua sema watuni muslimin, akawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni mkweli katika hili ama ni mtu tu wa dunia? Kwa hivyo akachukua barua au akaipokea ile barua, akayasema haya aliyosema, kisha akatuma na zawadi sasa. Na bila shaka ikiwa ni zawadi yatoka kwa mfalme kwenda kwa mfalme, ndani yake kutakuwa na vitu vya thamani, ikiwa ni dhahabu ni nini, tia pale ndani, pelekeni. Wakachukua jamaa zake wakaenda mpaka kwa Suleiman. Jaat ar-rusul ila Suleiman bil hadiyya, wakaja jamaa kwa Suleiman na zawadi. Falamma jaa Suleiman, ay ar-rasul alladhi arsalathu malikatu Saba, ghadiba Suleiman. Alipomjilia Suleiman yule bwana aliyetumwa kutoka kwa mfalme wa Saba akamletea zile zawadi, Suleiman alikasirika sana. Yani ana ma talabtu hadaya, ana talabtu alla ta'lu alayya Wa'tuni muslimin, mimi ndio hili nililolitaka. Sikuwaambia muniletee zawadi, mimi niliwaambia msinifanyie jeuri, mkija hapa muwe mshakuwa nani? Waislamu, mshajisalimisha kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hili jambo asema, falamma jaa Suleimana, basi alipofika yule mjumbe kwa Suleiman, qala atumiddunani bimali, Suleiman akasema hivyo nyinyi mnanisaidia mimi na mali, yani kama mniletea msaada, mnataka kuniletea mimi msaada nyinyi. Atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum, alionipa mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko aliyokupeni nyinyi. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, lakini nyinyi mnafurahia hii zawadi yenu, muona mmefanya jambo kubwa. Kwa Suleiman hili jambo halikumfurahisha. Na subhanallah, angalia lugha aliyotumia Suleiman, qala fama atani Allahu khairun mimma atakum, akanasibisha ule ufalme Allah aliyompa na neema nyingi Allah alizompa za kidini na dunia kuwa zote zote zatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kama vile amenipa mimi na nyinyi pia amewapa, lakini Allah mimi amenifadhilisha zaidi kuliko nyinyi, sababu alichonipa mimi ni bora zaidi kuliko alichokupeni nyinyi. Sasa mbali na kuwa Suleiman alikuwa na ufalme mkubwa kama huu, Allah subhanahu wa ta'ala alimdhalilishia majini, wakawa wazama katika bahari, man yaghusuna lahu wayamaluna amalan duna dhalik, waingia baharini watoa kila aina ya madini ya thamani ndani ya bahari kwa amri yake wamletea, awatuma wakienda wakifanya kazi. Na pia katika ufalme Allah aliyompa, wasakharna lahu rih, huu pepo huu ambao tuusikia sisi, tuuhisi huu pepo, siwezi kusema tuuona, hatuuone upepo, tuuhisi. Allah alimpa Suleiman uwezo wa kuamrisha anavyotaka yeye, bimaana aweza kuuambia upepo ukaelekea upande wa mashariki, magharibi, kusini, anavyotaka yeye. Allah subhanahu wa ta'ala amemfikishia ufalme wake kiasi hiki. Sasa ikiwa mfalme Allah amempa haya yote, kweli waweza kuleta kisanduku chako cha dhahabu wewe ukamtishia kuwa ati hii zawadi na nini, wakati yeye ana mambo makubwa mengi ambayo wale watu wa kule hawayajui. Suleiman alayhi salam akamwambia yule mjumbe aliyeletwa na ile zawadi, irji' ilayhim, rejea kwao na uwape hizi salamu, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, waambie kwa yakini sisi tutawajia kwa jeshi wasioweza kuyakabili, majeshi tutakuja nayo huko, wallahi hawawezi kusimama mbele yake. Wala nukhrijannahum minha, na hakika tutawatoa humo, kutoka katika huo mji wao au hiyo nchi yao, adhillatan wa hum saghirun, hali ya kuwa wao wamekuwa madhalili na wanyonge. Waambie twaja na jeshi. Na yule mjumbe ashaona ile hali ilivyo kwa Suleiman. Jeshi kuna majini, kuna watu, kuna ndege. Wewe wafikiria atakwenda kuambia jamaa zake nini? Na haya maneno ameyazungumza Suleiman si mchezo. Falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, si ati twaje kupigana, twaje kuwamaliza kabisa. Maanake lile jeshi au yale majeshi nitakayokuja nayo hapo hawawezi hao kusimama mbele yake, hawawezi. Na confidence kabisa, hilo halina shaka. Na tutawatoa, si kuwa tutapigana, atwaje kuwatoa hapo mkiwa wadhalilifu tena wanyonge kabisa, kwa sababu hawataki kujisalimisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii vita si kwa sababu ya kuongeza mamlaka, la, vita kwa sababu ya nini? Ya tauhid na kuipinga shirk. Mitume wa Allah Watumia kila njia ambayo Allah amewapa katika kufikisha ujumbe wa tauhidi kwa watu na kuwakataza kutokamana na shirki. Kwa tauhid imemfanya Suleiman aweze kuunda majeshi kwa ajili ya kuelekea kwenda kupiga vita nini? Shirki. Na hiyo shirki hiyo ndio imempelekea Suleiman kutoa maneno makali kama haya kwa ajili ya kwenda kuizuia shirki. Hakuna mtu hapa alisema da, Suleiman afanya hasira kweli kweli bwana, ya nini bwana? La, kwa sababu hapa kinachozungumziwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wamemshirikisha Allah. Yule bwana akaondoka na salamu na zawadi zake pia, kabebeshwa zawadi zake, rudi nazo huko, waambie sisitaki zawadi zenu. Na wafikishie kuwa Suleiman awaambia kuwa yuwaja huko na jeshi, na yule mfalme wa Saba akahakikisha kuwa kweli Suleiman si mfalme wa kawaida, bali huyu alingania kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakutaka aje, mbona hakwenda na jeshi lake? Allah hakutaja kwa ndani, kwa alafu walipofika kule kisha wakasema hivi, kisha itakuwa ndefu. Hiki si kitabu cha history. Hii Qur'ani yaeleza, na la muhimu hapa ni hii da'wa ambayo amefanya Suleiman. Kiufupi ni kuwa habari zilipomfikia yule mfalme hakutaka Suleiman aje na yule, mimi nitakuja mwenyewe huko, usije na jeshi lako. Sababu sasa ashahakikisha kuwa kweli huyu si nani, si mfalme wa kidunia dunia, kuwa yuwataka mambo ya kidunia na mali, la, ni mtu ambaye anachokitaka ni kulingania watu katika dini ya Allah. Suleiman ni kama amepata habari kuwa yule mfalme wa Saba atakuja kwake, akasimama mbele ya waheshimiwa pia na mawaziri waliokuwa pale, akawaambia ya ayuhal mala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Akawaambia, enyi waheshimiwa, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi, arshi yake yule mfalme wa Saba, kabla hawajanijia mimi nao wamekusha salimu amri na kujisalimisha kwa Allah. Naitaka si Hudhud ameisifu walaha arshun adhim, naitaka hapa hivi itoke Saba ije hapa. Nani anaweza kufanya hivyo? Tafute mkokoteni hapa na nini na sijui vitu gani, tafute beba vipi sasa hii itakuwaje na nini, yeye wajue yazungumza nini mbele yao. Kwa Suleiman akatangaza hivyo. Pengine mtu aweza kusema kwa nini Suleiman akasema kuwa watakuja wakiwa wamejisalimisha tayari? Kwa sababu wataja ahlul ilmi kuwa Suleiman alikuwa ashamsoma yule mfalme wa Saba kuwa ni mwanamke ana akili sana, si mjinga, kwa vile vitendo alivyokuwa akivifanya. Akajua mtu kama huyu haiwezekani kuijua haki akaiwacha. Kwa sababu angalia, alipoletewa barua akafanya nini? Akatuma. Hakutuma hivi isipokuwa ataka kunijaribu mimi, aone kuwa ni mtu wa dunia ama ni mtu ambaye alingania katika dini. Na sasa ashahakikisha, na bila shaka akija hapa akielezewa ile haki hawezi kuiwacha. Aonyesha ni mwanamke ambaye ana akili zake. Kwa wakija huku na hakika kuwa watakuja katika hali ya kuwa wamejisalimisha. Tayib, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Afriti mmoja mjasiri katika majini akasema, mimi nitakuletea kabla hujainuka pahala pako hapo. Yani si amekaa, ukiinuka hivi, hii hapa arshi. Hiyo ni kauli. Au wengine wasema alikuwa akikaa wakati wa dhuha akihukumu baina ya watu mpaka wakati wa nini, wa zawali, kisha ujishughulisha na mwingine, ndio usimama akaondoka pale. Sasa kile kipindi kile cha wakati wa dhuha Mpaka ule wakati wewe utakaposimama mimi tayari nishakuletea hapo. Kutoka Saba Yaman mpaka Palestine nakuletea sasa hivi. Na wengine nasema la, kule kukaa kwake akisimama hivi arshi ile pale, ile jini ashamletea pale shaitan, ifritun min aljinn, ifritun min aljinn. Al-ifrit huwa shadid alquwa. Ifrit ni yule ambaye ana nguvu katika mashaitani wa ifrit. Waljin fihim almuslimun wa fihim alkafirun, na majini wapo katika wao ambao ni Waislamu na wapo katika wao ambao walikuwa ni makafiri. Na hata katika mamlaka ya Suleiman alayhi salatu wassalam walikuwa wote hawa, awe yule jini ni mu'min awe yule jini ni kafir, wote musakharun li Suleiman, wafanya kazi chini ya Suleiman, mu'minuhum wa kafiruhum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hushira li Suleimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Amma kufaru aljinn, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa akharina muqarranina fil asfad, alikuwa akiwafunga wale majini. Qala hadha al-ifrit wal akthar ala annahu kafirun lakinahu khadim. Wengi katika wanavyosema huyu alikuwa ni kafiri, lakini alikuwa ni mfanyikazi kwa Suleiman, fanya kazi bila kutaka, apende akataa, yuko chini ya Suleiman. Ana atika bihi ila arsh, sasa hivi nakuletea arsh, kabla an taquma min maqamik. Na kama tulivyotaja, alikuwa akikaa wakati wa dhuha awasikiliza watu na kuhukumu baina yao kama kiongozi wao, ikiwa kuna jambo alihitajia. Kisha baada ya hapo usimama akaondoka wakati wa zawal, aambia kabla hujasimama hapo mimi tayari nishakuletea ile arsh. Kisha akajisifu na kusema wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi kwa hakika nina nguvu na muaminifu. Sio ufikirie nikienda kule kuchukua arshi itafika hapa imekomolewa komolewa, manake siku zote arshi ya mfalme itakuwa labda kuna dhahabu, kuna almasi, kuna vitu yale mapambo yale, utaipata iko vile vile, si hivi kitu, nitaibeba vile vile ilivyo kwa nguvu zile nguvu Allah alizompa, nije nayo mpaka hapa. Kwa majini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nguvu, lakini subhanallah, na hii nguvu Allah aliyowapa, ikiwa yule jini atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yuwa mdhalilifu kwa mwanadamu, au dhaifu sana. Na ndio kaona mtu akiingiliwa na jini aweza kusomewa ruqya yule jini mpaka kaomba msamaha, basi nisamee, au mdhalilifu kwa sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha al-maasi. Lakini si kinyume cha hivyo, Allah amewapa nguvu kiasi cha kuwa huyu aweza kusema kuwa mimi natoa arshi kutoka Saba na janayo mpaka Palestine, ataibeba aje nayo. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Hili la ajabu zaidi. Akasema mwenye ilmu ya kitabu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Pepesa tu hivi, mimi hii hapa naileta. Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake kwa upepesi wa macho, arshi iko pale mbele, akasema haya ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu, ili anijaribu nitashukuru ama nitakufuru. Waman shakara fa inma yashkuru li nafsi, na mwenye kushukuru kwa hakika ashukuru kwa manufaa ya nafsi yake mwenyewe. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu subhanahu wa ta'ala ni mkwasi tena mkarimu, hana haja naye. Qalu, wataja kuhusu hawa au hili jambo lilotokea la huyu aliyeleta arsh kwa upepesi wa macho. Kuna arba'at aqwal za wanaovyuoni, kauli ni nne hapa za wanaovyuoni. Ni nani huyu?
القول الأول أن القائل رجل صالح من بني آدم. Kauli ya kwanza yasema kuwa huyu alikuwa ni mtu mwema katika wanadamu tu, katika mawaziri wa nani? Wa Suleiman. Yuqalu lahu Asif, nini katika Israiliyat jina lake tu Asif. وكان من المقربين لنبي الله سليمان، وأنه سأل الله جل وعلا باسمه الأعظم الذي إذا سئل به أجاب، نكوى alimuomba Allah kwa jina lake tukufu zaidi ambalo akiombwa nalo huitikia yale maombi pale pale. Kwa akawa yeye ana ilmu hiyo, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ile arshi kaletwa pale. Hii ni kauli. القول الثاني أن القائل هو جني مؤمن. Yule alikuwa ifrit, aliposema yale maneno akatokea jini mu'min akasema la, mimi naweza kuliko yeye, maana mimi namshinda huyu, nitafanya hivi. Kwa hiyo aliposema yule ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, qala jinniyun mu'min ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, kuonyesha kuwa sisi waumini tuna ubora kuliko wao, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa macho. القول الثالث أن القائل جبريل عليه السلام أو ملك من الملائكة، ملائكة yote mwingine ni Jibril au malaika yote mwingine. Pale aliposema ule ifrit mbele za watu kuwa mimi nitakuletea kabla ya kusimama, kaannahu yaftakhiru biquwwatihi, ni kama yule ifrit alikuwa yuwajivuna na ile nguvu Allah aliyompa. Akashuka Jibril kutoka kwa Allah akamwambia Suleiman, asikughuri huyu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa kwa macho. Hii ni kauli. Alqaul الرابع أن القائل Suleiman, na hii pia ina uwezekano mkubwa sana kuwa aliyezungumza pale ni Suleiman mwenyewe. Alikuwa ataka kuwaonyesha namna Allah alivyompa yeye fadhila na nguvu kuliko wao. Wa arada an yakhtabira quwwatahum wa qudratahum, alikuwa ataka kuwajaribu awaone nguvu waliokuwa nao wale majini na mashaitani, ili amdhihirishie fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. فقال أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب وهو سليمان، أنا سليمان أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Ni kama hiyo challenge, wewe wataka kuniletea mimi kabla ya kusimama, mimi nitakuletea wewe kabla ya kupepesa macho. Kwa mimi nina ubora kuliko wewe, na fadhila Allah alizonipa mimi ni bora kuliko wewe. Kwa ni kama Suleiman amzungumzia huyu ifrit katika majini, amwambie ikiwa wewe waweza kuniletea mimi kiasi cha mimi kusimama hapa, mimi nakuletea wewe haraka zaidi. Almuhim, hizi aqwal zote ni muhtamila, lakini hakuna dalil qati' kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kutoka kwa Mtume sallam katika haya masala kusema kuwa hii kauli ndio yenye nguvu. Allahu a'lam. Almuhim, kulikuwepo na yule ambaye Allah amempa ilmu katika kitabu ambaye alilifanya hili jambo kwa upepesi wa macho. Haya, ishakuja pale arshi, mfalme wa Saba amefika pale. Akifika aiona arshi yake hii hapa. Hii si mimi naiacha wapi? Saba mmewacha kule nyumbani, hapa iwaje iwe iona. Suleiman asema qala nakiru laha arshaha, akasema mgeuzieni kikiti chake cha enzi, geuzeni geuzeni, bimaana kama kuna dhahabu hapa itoe, weka pale almasi, almasi regesheni hapa, badilisheni kidogo hivi. Nakiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun, tuone ataongoka au atakuwa miongoni mwa wasioongoka. Falamma jaat qila ahakadha arshuki, alipokuja pale yule malkia akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni kama hiki?
Hebu kiangalie hiki. Na haya maneno akaambiwa na Suleiman alayhi salatu wassalam na watu wake, kiti chako ni kama hiki. Yule mama akatizama ile arshi pale iliyowekwa, akasimama, lakini ina vitu vimebadilika badilika, yani si kama ile yake katika vile vitu tu, lakini imekaa vile vile, kuonyesha ule uwerevu aliokuwa nao yule mama. Qalat kaannahu hu, si qalat kaannahu hu. Yule mama akajibu na kusema hii kama kwamba ndiyo ile arshi yangu, hiki kiti kama ndicho kile kile, yani kiko hapa. Kwa hivyo hapa lam taqul laysa huwa, hakusema sio hiki, min shiddati shabah, kwa sababu chafanana sana na chake. Walam taqul huwa, wala kusema ndicho hicho kiti, kwa sababu kumebadilika badilika baadhi ya vitu. Akasema kaannahu hu, yale masafa kutoka saba mpaka hapa haiwezekani kile kiti kimefikia hapa kwa akili yake, lakini ni kana kwamba ndicho. Sasa akiambiwa sicho, mimi nilisema kama ndicho, sikusema ndicho. Na akiambiwa ndicho, si nilisema kaannahu hu, ni kama ndicho, ndicho kumbe kweli. Yani amejibu jawabu ambalo liko pale pale. Ukisema ndicho ndicho, ukisema sicho sicho, hivyo yani. Na hapa pia Suleiman akatawassam, huyu malkia alikuwa mwerevu sana, mpaka katika majawabu yake anavyojibu ajibu kwa akili ya hali ya juu sana. Qalat kaannahu hu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Suleiman na watu wake wakasema na sisi tumepewa ilmu kabla yake malkia na tukawa waislamu. Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llahi innaha kanat min qaumin kafirin, na yale aliyokuwa akiabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala yalimzuilia yeye kuiona haki, kwani huyu malikia alikuwa katika watu makafiri kabla ya hapo. Kumalizia Allah subhanahu wa ta'ala sema qila laha dkhuli as-sarh, akaambiwa yule malkia ingia katika sebuli ya wageni, kama katika nyumba yako useme sitting room vile, lakini mfalme sitting room yake si kama sitting room kiji sitting room cha mtu hivi, sebule ile ya kualika watu kubwa. Qila laha dkhul as-sarh, majlis kabir, majlis sehemu kubwa kwa pale, ambiwa haya ingia. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan, ay hasibathu ma'an. Alipofika pale subhanallah, aona mawimbi kama mawimbi ya maji piga piga chini, akadhania haya sasa ni maji haya. Hawa jamaa waniambia mimi niingie hapa, liingie ili behewa ili na ili jumba, ingia hapa. Alipoliona alidhani ni maji. Wakashafat an saqiha, na akapandisha nguo mpaka kwenye muundi wake, na kainua nguo juu ili afanye nini? Akanyage maji, sababu ona maji pale. Ile kazi imefanywa na majini bwana, wamemtengezea sebule mpaka ile floor chini, ukija wewe waona kama maji yapiga pa, hakuna maji yoyote, ni glasi tu. Na nataka ufahamu wakati ule si wakati huu wa teknolojia hii ambayo iko sasa. Sasa hivi mtu aweza kusema siweza kufanywa hiyo ikaekwa kama 3D sijui vitu gani. Hakuna mambo hayo wakati huo wa Suleiman alayhi salam. Fakashafat an saqiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Suleiman akamwambia hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo, usiinue nguo yako, hakuna maji hapo. Yani ikifika hali mfalme afanywa kama mshamba jamaa. Shekhe, si mchezo. Allah alimfungulia Suleiman ajabu.
Yataka tuelewe huyu ni malika, si mtu wa kawaida, malika, na bado aona vitu ambavyo hajawahi kuona maisha yake. Na kule Hudhud amesema wa utiyat min kulli shay, si ati ni mfalme alikuwa mchwara mchwara maskini maskini, ana kila anachokihitajia kule. Na yuwaja hapa pia aona mambo maisha yake hajawahi kuyaona, si kitu cha mchezo. Ambia ya nini wenu wangu yako mama, akanyaga tu, ukishakanyaga hivyo utajua hakuna maji hapa, imetengezwa na vioo tu hii. Yule malkia alipoona yale, qalat rabbi inni dhalamtu nafsi, sema Mola wangu mimi nimejidhulumu nafsi yangu, wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin, na sasa nanyenyekea pamoja na Suleiman kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Ikawa ni sababu yeye kuingia katika Uislamu. Kuna suali huwa mara nyingi laulizwa, je, Suleiman alafu alimuoa yule mfalme wa Saba? Mshasikia swali mara nyingine laulizwa. Je, alimuoa? Sheikh Al-Fauzan aliulizwa hili swali, kaulizwa, je, Suleiman alimuoa mfalme wa Saba kijulikana maarufu kwa jina la Balqis? Akasema mimi sikualikwa hiyo harusi, kwa hivyo siwezi kujua aliolewa ama kumuoa, sikualikwa hivyo sikukuwepo kwenye hiyo harusi. Almuhimu haikutajwa kuwa alimuoa au hakumuoa. Allahu aalam, ikiwa alimuoa hakumuoa hatujui sisi. Na hili swali limefanana na swali lingine pia aliulizwa na Sheikh Al-Fauzan, unajua mwingine ambayo si muhimu wewe kujua alimuoa kumuoa, Allahu aalam. Ingelikuwa kuna umuhimu Allah angeeleza, lakini haya ndiyo muhimu aliyoeleza katika kitabu chake. Kwa maswali kama haya wakati mwingine yaja sana na hakuna faida nyuma yake ya wewe kujua. Kama ingelikuwa kuna faida Allah subhanahu wa ta'ala angetuelezea na akatupa faida. Unaona? Je, pia Sheikh Al-Fauzan hizo Iblisi ana mke? Tunajuaje sasa kama ana mke hana mke? Ana mke asema sijui. Akajibu jawabu kama hili pia, hiyo harusi sijaiona mimi, hata niseme ana mke ama ana mke. Sasa kuna baadhi ya maswali ambayo hayana faida na wewe, usiulize maswali kama hayo. Je, jina lake ni Balqis? Al-ilmu inda Allah, lakini hiyo ndiyo mashuhur kuwa watu wamuita Balqis, lakini Allahu a'lam alikuwa ni yeye. Na ila pili, je, aliolewa na Suleiman? Pia al-ilmu inda Allah, hatujui sisi, Allahu a'lam kiwa alimuoa au hakumuoa. Nafikiri nitasimamia hapo inshallah. Na kisa cha Suleiman kilichotajwa katika sura An-Naml chaishia hapa biidhnillah ta'ala. Tukija tutakuja kuzungumzia kisa cha Suleiman na farasi wake kama alivyoeleza Allah katika sura Sad, wahabna li Daud Suleimana ni'mal 'abdu innahu kana awwab idh 'urida alayhi bil 'ashi as-safinatu al-jiyad. Au tutakuja kuzungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.